Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Tofauti na hilo hapo. Leo tumeona umeandika bana kwenye Instagram kwamba baada ya Madam Wema Sepetu kupewa hukumu yake kukiwa kuna faini pale Milioni 2 utalipa.
Yeah.
Ni kweli utalipa?
Milioni 2 for somebody you care about. Ni mbona ni hela ndogo sana kusema kweli. Yani hata ingekuwa Milioni 100 hapa, hiyo ni kitu kidogo sana kuweza kutoa.
Au uko tayari kuilipa?
Of course. Yani ni kitu kidogo sana. Yani unajua nini? Mimi with my people, umeshanipata, people ambao I care about so much, umeshaona. Naweza nika go all the way kwa ajili ya kuweza kuwasaidia. Iwe ni family, iwe ni mpenzi, iwe nini. Sometimes sema mimi naye sometimes nakuwaga nakuwa na katatizo kamoja. Kama hapa naweza nikagombana let's say na girlfriend wangu kwa sababu unaona nime come forth kuja kumsaidia labda ex. Umeshaona? Kwa naona, unajua kwa hapo najua naenda kutetea ndoa, lakini leo kidogo nimeunguza. Ningekuwa nimekaa South Africa sasa hivi leo nalala nje kusema kweli. Yani hiyo live yani hata tudanganyani leo kusema kweli ningekuwa SA ningekuwa nalala nje.
Okay.
Lakini it's all about love.
Mpenzi wako yuko South Africa, eh?
Oh yeah.
Okay. Na ndo yule tunamuona kwenye Instagram hapo.
Hayo mimi siwezi kujibu, mtajiongeza tu watu wazima. Unajua watu wengine mkishapewa picha kidogo mnapigaga makapshini yani wenyewe. Mtajijua wenyewe, yeah.
Anyway, kuna issue kuna zamani ilisemekaga Wema kakufilisi, Wema hivi na hivi. Sasa ili na lenyewe la kumtolea Milioni 2 bado huoni ndio itaunganisha kwamba ndo maana huyu kweli alikuwa anamfilisi na hivi.
It's very stupid kwanza hiyo statement kila siku watu wanaisema, it's very stupid. Mwanaume ambaye atafilisiwa na mwanamke, basi tuseme huyo mwanaume naye ni mpuzi, umeshanipata? Yani ameamua kujifilisia mwenyewe. Huwezi kumlaumu mwanamke kwa kufilisi wewe, eh? In the first place ulizipataje hizo hela ambazo umezipata? Si umeenda umepigana mwenyewe huko. Kama umeamua kuja kuzitoa, si umezitoa? Umeshanipata? Huwezi ukaanza kuhesabu kama ile kumhudumia mwanamke nao unaita eti ni moja kati ya vitu ambavyo labda ni eti unahonga. Kuna hiyo nao wanasema eti huyu jamaa anamuonga sana mwanamke wako, unaweza ukawa unamuonga. Ni unahudumia. As a man kazi yako ni kuweza kumtunza mwanamke wako, kuweza kumhakikisha uko sawa, asikuaibishe huko. Mwanamke wako akitoka na living lake huko analipiga piga hivi, anatakiwa kuchekwa ni mchizi. Unajua hujanunua weaving jipya, umeshanipata. Mwanamke wako anaenda analifua weaving lake, unapita kwenye mtaa unakuta weaving limetundikwa kwenye kamba. You're stupid. Lazima uhudumie, umeshanipata. Kwa hiyo no, yani as a man unatakiwa kuhudumia, but hiyo statement kwamba eti sijui alifilisi na that's stupid kwanza.
Kwa hiyo kwa Wema ni unahudumia, unahonga,
Hiyo ni ujinga, ni uongo.
ulimpigia Wema baada ya kesi, baada ya pale kutoka pale.
Yes, tumeongea lakini kwenye text message. Yeah.
Okay, ukamwambia na mkaelewana fresh nini?
No, kabla hapo nilimwambia kwamba atulie. Yani unajua kuna ile unasemaga tu utafikiri nimeongea na jaji, ile tulia bana, mambo tunayo. Unajua kumbe mwana mwenyewe. Kwa baada ya hapo nikamwambia si nilikwambia mimi nimekosea, nimetoka huko. No, fresh.
Milioni 2 ikimrudisha kimapenzi kwako?
Hapana, Ninampenzi. I really love my girlfriend. Najua ndio leo ndalala nje, but I love her. Yani it's another thing unajua. Mimi huwaga sianzi mahusiano just na sisemagi, yani mara nyingi umekaa miaka mingapi umeona kimya? 2 years, umeshaona? Why now?
Okay.
Hivyo.
Kwa hiyo ni serious relationship, tegemee ndoa na nini?
Sijui kuhusiana na swala kutegemea ndoa, but it's serious. Yeah.
Sawa, lini utamleta sasa, utamtambulisha kwa mashabiki, kumweka hata picha na nini?
Inshallah, tuseme inshallah, tutaona kitakachotokea. Ni hayo.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Bana, alikuwa ni Idriss Sultan na amezungumza kwa nafasi yake. Tumesikia mengi ikiwa ni ishi pamoja na kile alichokiposti kwenye mitandao ya kijamii kwamba atamlipia Wema Sepetu ile fine ambayo ameamuriwa alipe na mahakama. Umeona? Sasa akasema, lakini pia ametupa exclusive kwamba ana mpenzi wake na yupo South Africa. Ulikuwa unahisi ulifahamu zaidi. Kama ulikuwa unalifahamu basi umepata zaidi. Amezungumza kuhusiana na masuala ya cheka na kuwepo kule na mengineo mengi. Bana, hii ni AYO TV. Mimi nikushukuru sana kwa kuchukua time yako ya kucheki na sisi. Asante sana kwa kuendelea. Fanya hivyo kudownload na app yetu ya millardayo.com ukiwa na iOS, ukiwa na Android pale kwenye Play Store. Unatisha sana. Nyuma ya kamera yuko Edwin TZD, mimi nazungumza ni video ukiweka X na kwa Vidox. Salute sana.